Tumeamka na taarifa ya kuhuzunisha kwenye tasnia ya movie. Mwigizaji mkongwe na maarufu kwelikweli hapa nchini Tanzania, Grace Mapunda amefariki dunia usiku wa kuamkia leo katika hospitali ya Mwananyamala jijini Dar es Salaam nchini Tanzania alipokuwa amelazwa kwa ajili ya matibabu. Taarifa za kifo chake zimethibitishwa na Aziz Ahmed ambaye ni mwongozaji wa tamthilia ambayo alikuwa akifanya nayo kazi kwa ukaribu kwa muda mrefu. Namnukuu Aziz Ahmed: "Ni kweli amefariki usiku wa kuamkia leo Mwananyamala hospitali. Alikuwa anasumbuliwa na pneumonia. Hajaumwa muda mrefu, aliletwa hospitali juzi, kisha jana tukaja kumuona, ila usiku wa kuamkia leo ndio hivyo tena, na msiba upo nyumbani kwake Sinza Vatican." Kwa hiyo tumeamka na hiyo taarifa ya kuhuzunisha. As you know, Grace Mapunda ni mwigizaji ambaye amefanya makubwa sana kwenye tasnia hii ya movie. Ameigiza movie nyingi sana toka enzi za kina marehemu Kanumba, amefanya naye kazi nyingi na watu wengine kadha wa kadha. Alikuwa anaigiza vizuri sana akicheza ile pati ya umama na sehemu nyingine kadha wa kadha alikuwa bora sana. Naomba nitumie nafasi hii kutoa pole kwa ndugu jamaa na marafiki wa karibu walioguswa zaidi na msiba huu. Majina yangu mimi naitwa Middlesimba. Kila mtu ana ndoto, ila kuzitimiza ndiyo changamoto. Nimekuja na fursa inayoweza kusaidia wewe kutimiza ndoto zako kwa urahisi kabisa. Ni kwa kutumia mtandao mpya uitwao Onasasa. Ni mtandao kama ilivyo mitandao mingine kama Instagram, Facebook, Twitter, TikTok na mingine mingi ambayo wewe unaifahamu. Ila hawa utofauti wao na hiyo mitandao mingine ni kwamba wameamua nawe mtumiaji pia unufaike, hata mtumiaji wa kawaida kabisa ambaye siye content creator. Wewe hata kama unaposti picha utakuwa unalipwa kila mwezi kwa kuposti hizo hizo picha, na vigezo vyao vya kulipa sio vigumu kama ilivyo mitandao mingine. Ukifikisha followers 5,000 tu, just imagine, followers 5,000 tu unaanza kulipwa. Unachotakiwa kufanya ni kuingia Play Store au App Store, search app ya Onasasa, install app ya Onasasa, fungua account, make sure kwenye kuandika ile username herufi zote zinakuwa ndogo, then usiache space, andika password yako, fungua account, then follow account yetu ya Middlesimba. Mimi nitakusaidia wewe kupata watu na nitakuelekeza pale ambapo utakwama. Ukikwama nifate mimi DM, nitakuelekeza ufanye hiki na hiki na hiki ili uweze kupata watu wengi zaidi na posti zako ziweze kuwafikia watu wengi zaidi, ujiingizie fedha nyingi kama wanavyolipwa watu wengine. Tayari wale wajanja ambao walishtukia hii fursa mapema wanaingiza mamilioni ya fedha kila mwezi. Nawe pia unaweza ukafanya hivyo kama ukichangamkia hii fursa sasa. Naomba nirudie tena, ingia Play Store au App Store, search app ya Onasasa, install your app, fungua account, kisha follow account yetu ya Middlesimba, alafu anza kupost. Ukikwama wewe ni DM tu kwenye huo huo mtandao. Umekwama wapi? Mimi nitakuelekeza ufanye hivi na hivi uweze kuwafikia watu wengi zaidi. Majina yangu naitwa Middlesimba. Bye bye till the next time.